Hata huyu jamaa amehustle jo.
Ai, tomba hiyo ingine.
Viki unachoma tu ujinga jo, rasta wangu jo.
Is it okay hivi?
Alafu hata wewe rasta wewe si gangster, tunakujua mzingi. Sawa? Wacha kapteni trend jo. Kapteni amehustle rasta. Kama
Anakuja na Marok na hiyo story tunafanya na sure amekoma.
anakoma.
Yeah, so kumekuwa na vita between Kapitani na Master VK. Yet Master VK ana claim amekaa sana kwa industry na Kapitani amekuja some few years I guess. So ana claim yeye ndio bazenga kwa game, Kapitani anafaa msikize.
Hebu angalia hapo, hakuna mtu yake ilijipa na one day. Akina Virusi, akina Wakadinali, au ni mabudao watu wanaweza midi nao nisikie Kenya Adu anasema. Juu mimi niliwapata kwa game na sikupata kama wamemake. Sasa ni watu mambo yao inaenda fiti. Wewe umeshikiliwa na watu wawili watatu. Ulitoka kwa studio yote, sasa uko kwa studio nyingine huko, hakuna kitu unalipa, unashikiliwa. Na acha nikwambie, hakuna kitu ya free. Wewe kuna kitu unaweza jifanyia best yangu, lazima ushikiliwe mkono. Mimi nimesurvive for almost 10 years peke yangu. Na nakula hiyo mziki, nalala na hiyo mziki. Sawa? Sijaanza juzi. So mimi hata usiwahi jaribu kuni address ama kuniambia nini. Na sasa najua hata huwezi bonga, juu unajua nini umedu.
Okay, kwa watu hamjui story ilianziaje. Hii story ilianza na Master VK na Kapitani. Waliamua kuingia studio wa create collab moja fiti. Wakaingia studio waka create collab. So after create collab, I guess kulikuwa na ma issues hapo hivyo between Master VK na Kapitani. So Master VK akaorganize mbogi, ikaenda ikavuruga huyu jamaa, ikapiga Kapitani. So kupiga Kapitani, Kapitani akajam. Kujam akamtoa kwa doba. So I guess kutolewa kwa doba haikuwa at that time haikuwa ati issue kwake, alikuwa like okay fine, hata kama umenitoa kwa doba mi bado ni mbigi kuliko. Anyway, hiyo doba itafanya tu maybe some few thousand, watu waisahau.
Huwezi bonga, unajua nini umefanya. Cheki, tuko na doba ingine. Wewe unataka kunitumia vibaya. Naweza amua pia mimi nikutumie vibaya best yangu. Naweza amua pia mimi nikutumie vibaya. Producer Kapo man umeblanda jo. Hakuna vile doba itatoa, hakuna vile tutaingia studio toe doba. Yaani mnaenda tu nyuma. Mimi ndo nilikushikanisha na mimi nilikushikanisha, mimi nilishikanisha Kapicheza na Kapo. Ndio utoe doba. Wewe hakuna penye unajiongelea. Yaani ndio utoe doba. Mimi nimekushikanisha ndio mambo yako yaende fiti. Wewe na yeye senye siko na nimeishi kuambiwa huyu jamaa anaongea mbaya, huyu jamaa anaongea mbaya kama uyuko. Lakini sijai mimi.
So doba ikatolewa kwa surprise ya Master VK. Doba iko na Virusi Mbaya na Wakadinali plus sasa Kapitani, na ngoma imegonga number 1 trending in Kenya. Wewe niambia, taka wewe ni msanii, lazima utasikia vibaya, lazima utasikia vibaya. Why? Doba umekataa hadi umeenda umevurugana, imekuja ikagonga hit, ikakuwa number 1 trending. Number 1, si number 7, si number 5, number 1 trending in Kenya. So huyu msee akago ahead akasema hii ni doba yake, walimchai, kumchai ni kumuibia. Akaanza kuclaim so many issues hapo, like 60% ya ngoma ni yeye ati aliandika. Inuchi ni sawa, 60% ni wewe uliandika, but doba ni ya Kapitani, like ako na right ya kukutoa, like yeye alikuwa anakuficha, si wewe ndio ulikuwa unamficha. Like mimi sijui hawa wasanii wanafaa like walearn, wanafaa wafundishwe venye usanii music ina work. Mimi sasa nikiamua collaborate na mtu yoyote, the full rights of the song ni yangu.
Cheki rasta kama mazee kwanza rasta uliganda ujamaa sawa?
Sio Kayole, Kayole gani?
Sasa akitoa verse yako ulipiga kaptani.
Mbona tuanzie hapo. Ambia tu kweli, ulipiga Kapitani akatoa basi yako.
Sasa ametoa si ngoma yake si ngoma yake rasta.
Acha Kapitani ya trend.
Akitoa verse yako ametoa verse yako.
Ametoa.
Ni ngoma yake msingi.
Hairudishwi.
Hautawahi hit master, hauta hit.
Wacha toe yake. Atrend hivyo number 1, si ndio?
Ezito hata ana yake. Master.
Hiyo ni tabia wa shamba. Alvin na ushago. Kwa hiyo toka Nairobi, ndio shida ya kutoa.
No matter hata uimbe aje, uimbe 70%, uimbe 80% ni yangu, cause ni mimi nimeamua kukuficha, si wewe umeamua kunificha, na naweza decide kama nakutoa kwa doba ama nakuacha. So umse Amejam tu mbaya. Amejam tu mbaya, akakuja akaangusha version yake sasa ya hiyo yake. Wasi wake wakamchocha, doba ni kali. Ya tunajua doba gani ndio kali. Okay, si ati juu iko na one of Wakadinalis na Virusi Mbaya, no. But tuseme tu kweli. Wewe niambie hapo comment section, una feel doba gani ni kali? Kama ni hii ya kuibiwa, sema ni hii ya kuibiwa. Kama ni ile original yenye huyo mwenye ana claim yake ndio original, sema ni huyo mwenye ana claim yake ni original. Anyway, so si wa Mkadinali na Virusi Mbaya wamejam tu mbaya, waka create another video na wakasema wache huu boys akule jasho yake, cause kupiga collab, kushoot video, kwenda studio, hizo ni do. Wache huu boys apige shughuli yake cause ameng'ang'ana vile anaweza ku create collab. So hii ni after Siwa Mkadinali na Virusi wa Milan, huyu msee aliattack huyu msee cause ya doba. Na Siwa Mkadinali na Virusi Mbaya wamesema hawamtambui, na yeye si gangster, na yeye alikuja Kayole juzi. Sijui kama mnani get. Okay, unajua huku hivi, unajua ghetto inakuanga all about nani mdeadly, nani mbaya. Yeah. So, hawa sio wamesema hawamtambui. Yet, yeye alisema yeye anatambua tu Wakadinali and whatever cause hao ndio wamekaa kwa game, cause basically huyu msee ni kama anabishana na wasi. Yeye anatambua sana kwa game ndo kukua big pin. Yeah, in which ngoma zote saa hii as per now zimetolewa YouTube cause Master Vk ndiye alianza kupiga Kapitani strike, nani Kapitani akampiga tena hata yeye strike back. Yeah, so imekuwa ni mbaya hivyo. Sasa bado tumekaza, tunaomba hii ya Kapitani manze irudishwe cause hiyo ndio inabamba. Hiyo ndio si ati jiko na ones of Cardinalis and Virusi Mbaya, niko zinabamba guys, niko zinabamba juu. Yeah. So wewe niambie ni gani inakubamba between ya Wakadinali, yeah, okay, yenye iko na Mkadinali mmoja na yenye iko na Master Vk full. Niambie hapo hivyo. Mimi I choose Kapitani all day all time because collab ni yeye alifikiria. Haijalishi wewe uliandika nini, hiyo ni mind yangu tu. Sina ubaya guys, mimi msini roundi. Imekuwa true sana wadau manze, tupatane in the next video.
Si shida
Sio itabundu, sio itabundus.
sikulelewa. Si shida sikulelewa Nairobi, shida ni kuzaliwa Nairobi. Unashika, unakuja hapo unaona mzee anaanza kutrend kidogo.
Wachana Kapitani master, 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 wachana Kapitani master.
Tombwa.
Master, master, wewe si wa Kayole master.
Tombwa.
Tunajua tu wa Kayole. Sawa?
Una pull down ngoma ya mzee ya nini?
Tulia rasta. Una pull up, una pull down ngoma ya mtu ya dini rasta. Aisaidie mtu mziki, si ndio? Najua utapata hii meza, si ndio?
Aya, hata asipopata shida yake atombwe.
Tombwa.
Na sisi tunakupin location, ai, si ni wale. Unakuja kwa location tunapata tumejipin.
Lakini wewe master, wewe ni mjinga sana master. Wewe ni mjinga sana.
Aya, tombwe. Nawaambiaje? Sisi tunakupin location, unakuja location unapata tumejipin motherfucker.
Ah, wewe master wewe ni mjinga master wewe.
Team Kapitani all day.
Team Kapitani all day rasta.
Team Kapitani.
Manze.
Kapitani siku zote.
Ina record kweli.
Umetoa ngoma moja, unatoa zote.
Sasa ngoja uone nyingine nakuja.
Acha drop ingine kesho na yeye.
Na drop nyingine rasta. Master.
Unatoa hiyo master.
Master.
Usi master hata.
Oh, si master line.
Unacheki tu master.
Naongea nani sasa? Si na master.
Uni mistress.
Oh, sio na master.
Uni
Master.
unajua kwa nini?
Usiadi usisi Kapitani.
Akona depression ni ma stress.
What? Wewe ni mjinga wewe mjinga.
Tomba hiyo ingine.
Ni mjinga.
Na utombwe tena.
Cheki mbatu.
Na ni sisi tulisema.